Zipo nyakati nyingi kwenye maisha ambazo tunapitia hali zinazotufanya tufikiri kwamba hatuna kitu ama maisha yametupiga sana. Na hili ni changamoto ambayo ninakuwa nikikutana nayo na katika wakati na kazi yangu ushauri na sana napokuwa ninaongea na watu mbalimbali. Mtu anakuja na kukueleza kwamba anaona kama maisha yapo kinyume na yeye, kila kitu kinaenda kinyume na namna kinachotokea. Na katika hali hizo, kati ya vitu vingi ambavyo huwa tunafanya mara kwa mara, huwa napenda kuwaongoza wale ambao nawashauri kufanya hili zoezi ambalo natamani pia ulifanya. Mara nyingi huwa tunachora mstari wa namna hii, na mstari huu huwa nawaambia waandike kile ambacho wanafikiri wako nacho, na mstari huu ama upande huu wanawaambia waandike kile ambacho wanafikiria hawako nacho. Na it's just interesting kwamba huwa tunafika mahali pa conclusion nzuri sana ambayo ninaamini pia utaifikia leo. Ukimuuliza mtu atakwambia nina uhai. Sio wote, lakini wengine atakwambia nina kazi, nina uhakika wa chakula, nina uhakika wa mavazi, nina marafiki, nina wazazi, nina nafasi za kusafiri na nina vitu vingi. Za nini huna? Atakwambia sina pesa ya kutosha. Okay, so katika hii hali, kwa utafiti mdogo nikaja kuthibitisha kwamba nikifanya hili zoezi mara nyingi sana, upande wa vitu ambavyo watu wako navyo unakuwa una vitu vingi kuliko upande wa vitu ambavyo watu hawana. Ila changamoto huwa ni moja, watu wanataka vitu kwa ukubwa. So niko hapa kukwambia katika ugumu wa maisha uko nao, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo Mungu amekubarikia. The fact kwamba una kazi hata kama haikupi mshahara sana, the fact kwamba una uhakika wa kula kila siku, una uhakika wa kuvaa, una marafiki wawili ama watatu, una wazazi na vitu vingine vidogo vidogo. Kuna mtu sawa anaangalia hii video, yeye hana wazazi, hana marafiki wengi sana, lakini kila mmoja kwa wakati wako ukiangalia kwa undani utagundua una vitu vidogo vidogo ambavyo vipo ila hauvioni, na ni vitu ambavyo mwingine pia anavitamani. So niko kukutia moyo, usifocus kwenye upande wa vile ambavyo hauna, ila focus kwenye upande wa vile ambavyo uko navyo. Kuna baraka nyingi. Kwa hiyo ukifikia wakati ambapo maisha yamekubana sana, katika kubanwa huku usisahau kurudi huu upande mwingine wa kujiuliza, katika huku kubanwa, mbona bado kuna kitu kizuri kinatokea kwenye maisha yangu? Na zaidi ya yote, usiyafananishe maisha yako na maisha ya mtu mwingine. Mungu hufungua kurasa kwa nyakati na majira tofauti. Muujiza wako sasa hivi unaweza ukawa ni ndoa, lakini muujiza wa mtu mwingine ukawa ni gari. Don't fight. Stick na kile Mungu amekupa, na Mungu atakubariki, Mungu atakuinua na utafika mbali. Kwa maoni na ushauri, usisite kunifikia kwa namba ya 0657234263 kwa huduma zozote za ushauri na saa, mentorship and life coaching. Ninapatikana pia kwenye social medias kwa majina ya Branly Madati. Ciao.